Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na orodha ya timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano mipya ambayo imeweza kuanzishwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA kupitia shirikisho lake la bara hapa barani Afrika CAF. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna mashindano mapya ya African Super League. Mashindano haya African Super League yatakwenda kuzijumuisha timu 8 na timu hizo 8 zimeshaweza kuchaguliwa tayari na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, na tuweza kushuhudia mkutano mkuu wa kuzindua mashindano haya uliweza kufanyika katika jiji la Arusha na baadhi ya viongozi wa Simba waliweza kuhudhuria akiwamo CEO wa zamani Barbara, alikuwepo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again, bila kumsahau rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wallace Karia, na aliweza kupata wasaa wa kuhudhuria mkutano ulioongozwa na Gianni Infantino, rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Sasa kwa upande mwingine waliweza kuyazindua mashindano haya makubwa ya African Super League. African Super League ni mashindano ambayo yameweza kuanzishwa na FIFA kwa lengo ama kwa dhumuni la kuweza kuvifanya vilabu viweze kupata pesa, kwa sababu timu inayoshiriki tu hizo timu 8, kila timu ya kwanza itaweza kupewa zaidi ya bilioni 5 kama fedha za kushiriki michuano hii. Kwa hiyo timu zote zile ambazo zinashiriki michuano hii zinapata faida ya kupata mpunga mrefu kwa ajili ya kuweza kujiendeshea shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo Simba wanakwenda kuvuna hizo bilioni 5, na mashindano haya yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi wa 8 mwaka huu, na tayari mfumo wa mashindano haya umeshaweza kutangazwa. Ni kwamba timu hizi 8 ambazo zinakwenda kushiriki zote, kila timu itakwenda kukutana na mwenzake home and away. Ndio maana yameitwa mashindano ya African Super League, yani yatachezwa mfumo wa ligi. Kwa hiyo katika timu 8 hizo atakayeibuka kuwa na pointi nyingi ndiye atakayekuwa bingwa wa mashindano haya ya African Super League, na moja kwa moja ataendelea kusalia katika ligi hiyo. Pia kutakuwa na mfumo wa kushuka daraja kwa vile vilabu ambavyo vitashindwa kufanya vizuri katika michuano hii. Kwa hiyo ni michuano ambayo ina malengo bora na itavifanya vilabu vingi kuweza kuingiza pesa kupitia mashindano haya. Sasa kupitia maafisa wa CAF tayari wameanza kuvitembelea vile vilabu ambavyo vinashiriki michuano hii. Tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba mapema wiki hii wameweza kuwapokea wageni kutoka CAF, na wageni hawa ni maafisa kutoka CAF ambao wamekuja kukagua viwanja, miundombinu ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba ni miongoni mwa timu ambayo inakwenda kushiriki michuano hii. Kwa hiyo mapema tu maofisa wa CAF wameanza kuingia nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya ukaguzi katika kuelekea katika michuano hii. Kwa hiyo kwa upande mwingine ngoja sasa tukwambie orodha ya vilabu ambavyo Simba atakwenda kukutana navyo, vilabu vingine 7 ambavyo vinashiriki michuano hii ya African Super League. Ni miamba kweli kweli hapa barani Afrika. Klabu ya kwanza ni Mamelodi Sundowns. Tunajua Mamelodi Sundowns ni klabu kutokea Afrika ya Kusini, miongoni mwa klabu ngumu kweli kweli. Klabu ya pili ni Atletico Petro de Luanda, klabu kutokea nchini Angola, na tunakujuza tu katika klabu hii Carlinhos Calmo Fernandes, mchezaji wa zamani wa Yanga, anacheza katika klabu hii ya Petro de Luanda huko nchini kwao Angola. Kuna TP Englebert Mazembe kutokea Kongo. Kuna Simba Sports Club mwenyewe, timu ya 4 hii. Timu ya 5 ni Horoya, ambapo Horoya inatokea Guinea. Timu ya 6 ni Esperance kutokea Tunisia. Timu ya 7 ni Al Ahly kutokea Misri, na timu ya 8 ni Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco. Kwa hiyo tunaona CAF wameweza kuchukua kila nchi timu moja moja. Ukiangalia Afrika Kusini wameingia Mamelodi. Katika nchi ya Angola wameingia Petro de Luanda. Congo TP Mazembe, Tanzania ni Simba, alafu Guinea ni Horoya, Esperance wanatokea Tunisia, Al Ahly wanatokea kule katika nchi ya Misri na Wydad wanatokea katika nchi ya Morocco. Kwa hiyo CAF wameweza kubalance kidogo unchi. Kwa hiyo hii ndiyo michuano mipya na Simba ni miongoni mwa wawakilishi pekee kutokea nchini Tanzania.